KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambia Elengelela, tupo pale pale kwenye uwanja huu wa Baba Juma Stadium ambao tunakutanisha vijana wa Kilozo kwa maana ya timu ya Etoile kutoka pale FA na timu hii ambayo ameikabidhiwa Kungu Chane Getre ambaye yeye ndiye kocha wa timu ya Club United The Fighters. Wanakutana kwenye uwanja huu kutafuta pointi tatu, ikiwa ni tarehe 7 ambapo waumini wa dini la Kiislamu walikutana au waliungana wote kwa pamoja kusherehekea sherehe ya Eid el-Adha ulimwenguni pote. Referee Modest yeye ndiye ambaye ana mpira, shika vibendera ikiwa ni Valente, braza mwingine Kamisa Asokolo, mtu mfupi na upara wake kuna ng'ang'aa vile. Ya timu ya Etoile wana jezi yao ile ile ambayo tumeizoea ambayo inaandikwa President Bidobido. Nikianza kutaja vikosi vya timu zote mbili, naanza na kikosi cha Kilozo hapa ambapo kinaongozwa na Feruzi Ferdinand Wilonja Jerome, Bosoka H Evariste Msembwa, Ismail Ali, Musa Jonas, Jumba Etonda, Murula Moize, Rashid Biaombe, Hasani Kamnobe pamoja na Discard Donat. Timu ya Kongo Chane Club United, Alimasi Yangia akiwa golini, John Biamungu, Florante Mwanzu, Andre Kilala, Martin William, Kausa Ekyochi, Mwenebato Hasani Hamza, Eloch Monga Kasabwa, Deza Kamara, Junior Juma pamoja na Zakayo Ikiamba. Haya, timu zote tayari wamekwisha, bado anakagua kagua maeneo ya golini, ikiwa mambo amekaaje, mambo yapoje, pasigongwe bao afu nyavu zikawa zimetoboka. Sija kasema mengine huo mpira hujaingia mara hili mara lile, ataka kukagua mapema sana. Hii ni Group F ambapo inakutanisha timu Etoile Club United, Young Boys pamoja na Dragon Mauzo. Miamba hapo anakuja kukutana akina nani ndo ambao watakaoongoza kundi lao. Hapo michezo ya jana ilikuwa ni heka heka kweli kweli, baada ya Otro kutoa drone na timu ya D1. Picha pamoja kwa upande wa timu ya The Fighters Club United, kocha kiwa ni Kungu Chane Getre ambaye aliwahi kutamba miaka 2008, 2009, 2010 mpaka 2023 ambapo alitundika Ndaruga, na yote hiyo alimalizia kwenye timu yake pendwa ya D1 Umoja. Kilozo ambaye aliwahi kutamba kwenye timu za Sofapaka pale Kenya, timu zingine mbalimbali pale Afrika Kusini. Apigwa picha pamoja pale na kikosi chake Kilozo ambaye aliwahi kuichezea timu ya Feba hapa kambini. Baadhi ya watoto wake wengi sana wanachezea timu ya Feba Ankolere. Kuna mambo anakwenda naambizana pale, natakiwa muwe hivi muwe hivi muwe hivi. Kwa muda huu na mimi nipate muda wa kumeza mate kidogo. Okay, haya, asalamu alaykum watoto wadogo. Asalamu alaykum KASACO Media. Asalamu alaykum Kamisa wa mchezo. Asokolo, mtu mwenye upara tena mfupi zaidi hapa. Tunakuletea matangazo mubashara, Charles Msambi Lengelela nikiwa na Robert pamoja na Sports Lady Nei. Haya, shughuli imeanza hapa. Vijana wa Kongo Chano wamedhibiti mali ile pale, lakini bado Le capitaine. Anasogeza mali lakini amewekana chini pale, refa anasema ni fair challenge, ni kurushwa. Wakuelekezwa upande wa timu ya Etoile. Narusha haraka haraka pale Zakayo.
Siwezi kuikaa hata mtu tena wala mtu anakuwa na poda.
Poteza mali. Haya. Wanaanza katikati sasa. Etoile wanakwenda lakini Ichamba amekataa. Ichamba tena bado ekaeka zile pale kavutana pale foul.
Kenzi anajua kazi.
Murula Moise. Ismail Ali najipanga kuanzisha pale. Haya, hali nyosha kule, lakini umekuwa mrefu sana golikipa anaunasa vizuri. Alimasi. Alimasi anaanza haraka haraka pale. Namba zao hazionekani vizuri eh? Ni Amza yule. Ameushusha pembeni kule.
Watu wanywa maji.
Katika winga kuli ya kushoto. Sogezwa boli, aliokolewa vizuri na Ismail.
Mareze, Mareze, tulia Mareze.
Ota mpaka tuwe makocha tuna vitu vitakuta mwenye vitambulisho sasa milema.
Mareze.
Feruzi Ferdinand anauanza pembeni pale kwa Kiali. Ismail Hali anaupiga kofi mpira ule pale katikati kabisa, unazuiliwa vizuri na Sani Kamnobe amepoteza. Haya, wanakwenda namna gani? Amechukuliwa vizuri na Ismail. Rudisha tena kule Kausa. Katikati pale na block vizuri kabisa John Musa. Anapoteza. Zakayo Ichamba. Anaanza nyuma huko. Gonga chenga kwanza, mtu amekubali pale. Anaumimina kule lakini bado eka eka. Block nzuri Msembo Evariste. Msembo tena anashusha pembeni pale. Ulonja. Anagawa upendo huku. Wekwa chini pale nambari 12 Jumba.
Ishile na iti. Swali ano akiwa.
Jezi za watoto wa Club United. Namba zao zinaonekana kwa mbali. Ukiwa mtumiaji mzuri wa mafuta ya Kolie huwezi ukaona hizi namba. Utasikia wale wa Kolie. Alifuata vizuri kwenye matangazo kupitia mitandao ya kijamii. Bwana Mchina yuko pale anasema big up sana sasa tunakupata. Haya, Bosoka anaanza haraka haraka. Bosoka tena anaushusha vizuri kule akintafuta Itunda Jumba. Itunda sogeza mali pembeni pale, lakini ana block bado tayari umekwisha lamba ardhi ya nje ya uwanja na ni kona. Kona ya kwanza wamepata hapa Etoile.
Unaona kazi yetu tuko nayo. Tunaweza kusema hadi na kona.
Haya, itazame kona na chongwa. Haya, kona chongwa na gonga kichwa kinumenume pale, bado ndani ya box unaokolewa. Namna gani pale? Amepoteza Desi Kamara. Zakayo Ichamba kwenda mje wa kurushwa.
Kuna nini spidi sana.
Haya, Zakayo Ichamba. Tazama, ukitazama mchezo unatupa jicho pembeni kwanza, unaona anaupita nje ya uwanja.
Huyo mbona mko nani? Sio yeye.
Kocha Kungu Chane Getre
Ni kitu ule.
aliyeitumikia timu ya Diwani yuko pale na kiatu chake kizuri, amazing. Wilonja Jerome na uanza pembeni kule. Wilonja tena Sogeza kule na gongwa kichwa katikati. Piga ni kupige. The Fighters bado wanaongoza. Anaupeleka mbele kule, tupimishane mbio. Finya mali ile pale. Najaribu kuificha kidanadana kile kimekataa. Anaanza nyuma tena huku. Kausa. Gonga tena pembeni. Haya, ni Majaro safi, magongwa kichwa na Ismail. Bado tabu, offside. Nini? Aliunawa mpira.
Yule dogo ndio shanza taka kuitwa.
Modesta anasema na waona vizuri, rudisha ngoma nyuma, yanzie hapo. Sogeza. Ferdinand Ismail, Ferdinand tena. Murula. Ulonja. Haya, anaupima vizuri kule. Haya. Mchawi ni mwenye mbio. Ficha mali ile pale, anajaribu kutafuta penyo, amepoteza. Wanaanza tena kule. Florent Mwanzu anapasua kule akintafuta Desi. Hatari Desi. Namna gani golikipa? Wekwa chini pale. Tepu upo juu.
Wa goalkeeper
Desi yupo chini. Golikipa alisita sita pale. Angelitoka mapema tungeshuhudia mengine. Nini referee amefunika mkwaju wa penalty au vipi? Kadi ya njano anakwenda kuzawadiwa Ferdinand Feruz. Mashabiki wa Club United wamefurika kwelikweli leo
Ashto anashaha.
kabisa kwa mtumiaji. Dakika ya 8 hii kipindi cha kwanza.
Ya kwanza ni one mistake one goal.
Hiyo ndio ambayo ilikuwa sababu ya makocha wengi kunianzisha. Tukipata free kick Chazi yuko wapi? Tukipata pena Chazi yuko wapi? Nani akajipanga kama Cristiano Ronaldo? Yuko pale Desi Kamara, yuko pale Hamza. Gonga ukuta ule. Akuvimba kote kule. Inua tena chini chini na babatiza mtu. Fuata speed, goalkeeper anakuja kuunyaka vizuri Feruz.
Ndio wengine wajivunia kupiga nani pale Pifra. Bwana kupiga kukata mwenyewe.
Nsimbu Evariste, Musa Ismail. Changanya kule. Haya, fataki nzuri sana hiyo. Kimbia kwa spidi. Rashidi namna gani? Wakurusha kuelekezwa faida kwa timu.
Wape hapo mpira Mahrez.
Bosoka anarusha haraka haraka pale, mtu amewekwa chini, refa anasema ni fair challenge. Nasindikiza tena kwa kichwa. Cheza fullback Morula. Heka heka zile namna gani? Bado chukua mali ile pale na kwenda kuondolewa. Sogeza tena Evariste. Bado tabu ipo pale pale, anasogeza kule namna gani? Bado no offside.
Cheza hajafanya chochote. Wachezaji wote ni wazembe wazembe.
Umepoteza ball. Ni Dalcon.
Mpira una
Haya, Dalcon anarusha haraka haraka pale. Naanza nyuma tena huku. Inua ball. Tolewa mje na Feruz Zakayo.
mbona refa kwenye refa aliweka huko.
Bosoka anaanza kwake Sumaili ile kapteni.
Ule lazima
Namna gani?
Isma mzembe fulani vile. Haya, ametoroka nao sasa pale Junior. Haya, Club United bado wanaonekana kumiliki boli mpaka dakika hii. Chekecha mpira ule pale, wanaanza tena nyuma huku vijana wa Kongo Chane, boli inatembea licha mvua ya vumbi kuwa nyingi sana.
Sawa, na anacheza kila mechi.
Everest anaokoa jaribio lile pale. Haya, shika sasa vizuri. Hasani amepoteza, Dalcon ameshindwa kuweia mpira ule pale. Bosoka tuliza kwenye paja mpira ule pale, Itunda Jumbe.
Ndio nyuma pana
Bosoka tena tupapatua huko, lakini umechukuliwa. Haya, John sukuma kule kwake Everest, amejikuta peke yake. Everest anamimina tena kula akitafuta namba 8, hatari, anakwenda nao. Hasani cheza vizuri, cheza oho, cheza vizuri kipa Alima.
angepiga upande wa kule.
Rashid Biaombe
Angekapaisha tu pale chwe. Yaani
baada ya Hasani Kamnobe kushindwa,
angepiga hapa.
Rashid akaja kusindikiza tena msumari ule pale, golikipa akapita nayo Almas Yanja, ni Yanja kweli kweli huyu. Foul, jaribio nzuri sana ile ambayo wamelifanya vijana wa Etoile. Dalcon amejipanga pale, aliwahi kutamba kwenye vikosi vya timu mbalimbali hapa ikiwemo D1. Timu ya Bilombe, sorry. Dalcon anauinua kule, agongwa kichwa na Isma, sogeza tena kule, hatari bado na shisho kwa kichwa, chukua boli ile pale, najaribu kuirudisha tena nyuma kule, Hamza mewekwa chini, papatu papatu zile. Haya, bado unasindikizwa kule Elocho, bado Elocho ndani ya box, anaanza tena pale, hatari ndani ya box. Sumali anauokoa. Haya, bado wamiliki wakiwa ni vijana wa Club United. Dalcon anazunguka nao, anauanzisha nyuma huku, bado anajaza, cheza vizuri golikipa Ferdinand John Byamungu kwa anajaribia bahati yake. Haya, mali inasukumwa huku, cheza kwa kichwa pale John, unapelekwa upande ule, namna gani pale Everest, block ball dumbukiza kati uwanja unazuiliwa vizuri kabisa na Hassan Kamnobe amepoteza. Wanaanza tena vijana wa Kongo Chane na wenyewe tena wamepoteza. Anyosha kule Musa, unarudishwa tena kule. Haya, wanafuata mchawi ni mwenye mbio. Junior anaangalia, anampunguza wa kwanza nini? Offside. Hii nini? Ilizi.
10 10 wale. Unaona?
Junior anashusha kule, Zakayo anapeleka kwake John. John amepunguza wawili, John gonga pembeni pale, namna gani amepoteza.
Iko fresh lakini hapa
Ismail anakuja kuokoa Van Dijk. Haya, ngome inapelekwa huku, goalkeeper anatoka kwa speed, anacheza pembeni hapa.
cheza kidogo hapo.
Andre amejaribu kuinua kule, lakini hakuna mtu. Shusha tena kwa kichwa kizuri kabisa pale, Moise wamechukuliwa. Haya, goalkeeper cheza pembeni kule kwa Wilonja. Wilonja anausukuma huku, hatari.
Namna gani una block vizuri ya Tonda tu Jumba. Oho. Umeokolewa pale. Ni wakurushwa faida kwa timu ya Twale.
Yeye oneshana kule.
Piga chini chini, lakini unazuiliwa vizuri na bato ile. Desi Kamara aliwahi kutamba kwenye timu ya D1, akaamua tena kurudi nyumbani. Junior inua boli ile kule, lakini unachezwa kwa kichwa pale na Van Dijk. Ismail Van Dijk tena bado jitu kwelikweli yenye miraba minne, imewekwa chini foul na Dalcon.
Wa kwanza kuongo wachezaji ndio wa kwanza duniani kuongo. Utakuta na sema na anakufa kweli kweli. Bana mnyanyua mpaka nje.
Tena vile ndala.
Kuja kumrudisha hivi iko haki sawa.
Haya, wanaanza haraka haraka. Everest sukuma maji pale, lakini kichwa na mguu bado kazidiwa mbinu Discards. Everest na uanza pembeni pale kwa Kuilonja Jerome Van Dijk katikati uwanja, Bosoka cheza kwa kichwa, offside, ameotea Rashid Biaombe.
Pale tena watakutana na mauti.
Club United unaweza ukaifunga kwenye mchezo na wao wakakufunga kwa mademu. Wana mademu wengi kweli kweli. Tazama mchezo unatupa jicho pembeni. Ufaidi kwa pande zote mbili. Andre Kilala anauanzisha kule, block nzuri sana, hatari Desa, offside. Mekwisha otea. Kuna Desa na Desire. Abetro kuna Desa. Club United kuna Desi. Aya bwana Everest offside amekwisha otea pale. Referee Valente upo makini sana engo yake. Haya, boli inatembea licha ya vumbi kuwa kali. Wanauanzisha tena nyuma nyuma hapa, wanatafuta mpenyo vijana wa Club United the Fighters. Katikati ya uwanja kwake Dalcon, nazunguka nao, shusha mali pembeni kule, Kilala shoot off target, kwenda nje, goal kick. Ukilinganisha hizi mechi na zile ambazo zinachezwa pale Kawawa, Kigoma, hizi hapa zinakuwa zina watu wengi zaidi. Dalcon katikati, jaza kwa Kidezi, anaanza pembeni kule, hatari namba 10 Junior umepoteza. Discard katikati uwanja pale kwake Hasani Kamnobe, kwake discard tena, tayari kwenda speed sana, goal kick.
Control ba. Hapa. Hapa. Boys na mouse.
Acheza vizuri goalkeeper. Feruzi Ferdinand ameondoa jaribio lile ambalo lilifanywa vizuri na Desa. Haya, mpira wa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Etwale. Haya, wanarusha haraka haraka, chukua boli ile pale, Zakayo anaanza nyuma tena huku, zungusha mali ile pale, lakini umetolewa kona. Dakika inakwenda 41 kipindi cha Kwanza. Tazama kona kwenda kuchongwa.
Afu kukono kipa ni mfupi hivi goli. Sikia goli.
Watumiaji wazuri wa kona, tunaweza tukasema lugha nyingine hapa. Anachongwa, anagongwa kichwa, unaokolewa pale. Bado unaanzishwa tena huku, namna gani? Kilala anagonga chini chini pale, lakini goli walinzi wamesimama. Deza! Dakika 41 kipindi cha kwanza. Pale pale kwenye mshono Deza amepitisha kisu. Watu wamepita kwenye operation bila hata sindano ya ganzi. Wamelambwa, wamepigwa, wamechinjwa kweli kweli. Na leo ndio siku ya Eid Kadha ambao Waislamu wamesherehekea ulimwenguni pote kwa ajili ya uchinjaji wa nyama. Na Deza amewachinja kweli kweli vijana wa Etoile. 1 kwa Club United Fighters, 0 Etoile. Kipindi cha kwanza dakika 42.
Pi mzee wa kazi.
Uwanja umechangamka. Dakika inakwenda 43. Wanaanza chapu bila kinyongo. Musa sogeza mahali pale, lakini umekataliwa. Haya, Musa tena anaanza nyuma huku kwake Evariste. Musa tena katikati pale Musa.
Akili inaingia kisa alishindwa shinda.
Haya, Murula sogeza, lakini hakuna mtu shika vizuri. Almasi Yanja
Ile utazama nini
Kilala Andre
ile yani waone kama mlima kisi tuko pote. Kale kama mlima tu.
taratibu pale kwake John
Angalia kote kama
Kilala, tuliza kwenye pakata mpira ule pale Hamza katikati ya uwanja. Dalcon inua kule, nagongwa kichwa. Dezana sumbua kweli kweli, anasogeza tena kichwa kingine, nagonga chini chini pale Evariste, lakini goalkeeper ameamua kwanza pale. Shusha boli kule, haya anakimbia nao spidi. Rashid Biaombe acheza vizuri goalkeeper Almasi.
Kata hiyo. Piga hiyo. Tandika hiyo.
Piga ni kupigwa ni mabatiza mchezaji discard. Inakuwa ni kurusha faida kwa timu Etoile ya Club United. Haya, mali inainuliwa kule, anakimbia nayo Zakayo Ikiamba. Zakayo achia chini chini, shika vizuri goalkeeper Ferdinand. Matokeo yakimalizika hivi utakuwa ushindi wa kwanza kwa kocha huyu ambaye ni mteule ambaye ameaminiwa na kijiji kizima cha Ashtra Getre Kungu Chane. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Dakika 3 zimekwenda kuongezwa kwa kufidia muda ambao uliwe kupotea ndani ya uwanja. Haya, wanasogeza kule, anakimbia nao kwa kasi Hasani Kamnobe. Hasani Kamnobe offside.
Funga toto kila ki.
Hey, shughuli tunayo.
Yako eh. Ona huyo. Angeshindwa pale. Ama nakuona kitu kama matembo. Tena tunakilanya hivi tunapiga hivi. Mkubwa. Yaani kuingia miguu yetu mbili ndio inaenda pale. Kama ni 45.
Haya, ngome inapuluzwa huku, gongwa kichwa. Tuliza pale katikati ya uwanja. Musa namna gani? Mewekwa chini pale Van Dijk. Ismail Anaanza haraka haraka huko.
Yeye alifungisha. Akatufungisha. Cheki.
Musa Rashidi jaza huku, watatu nagongwa kichwa. Double force. Katikati uwanja. Haya, Van Dijk anasogeza kwa lakini anaokolewa. Chukua boli ile pale, anza. Anaanza nyuma kwake John Kalala. Gongwa kichwa kizuri kabisa hapa na Everest na kurushwa. Faida kwa timu ya The Fighters Club United. Vijana wa D Dollar, vijana wa Kinyama, vijana wa Chupe, vijana wa Mugabo, Baba Kenje. Narusha ball. Tumba jaza vizuri kula hatari, akitafuta namba 8 pale Hasani. Hatari, cheza vizuri goalkeeper Almasi
Kitu kwa mtatuma. Sasa sio namtaga. Tuma.
Kalala John. Half time, kipindi cha kwanza kimemalizika. Dakika 45 za kipindi cha kwanza tumezimaliza salama salimini. Timu ya Club United bado wanaongoza kwa bao moja dhidi ya timu ya Etoile. Tukutane kipindi cha pili. Charles Msambia, bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Na mtazamaji wa Kasaco Media, tumerudi tena kipindi cha pili, dakika zingine 45 za kuweza kuamua nani abaki kwenye nafasi ya kwanza kwenye kundi la goalkeeper we. Bado nasema historia tayari.
Juu pale
Haya, group F, nani ndo ambaye atakayekuwa wa kwanza kwa pointi 3? Bado mpaka dakika hii Club United bado wanaongoza kundi lao. Na wanaanza hapa. Subiri tuone kile ambacho walikuja naambiwa na makocha. Haya, ngome inapelekwa kule Florent. Nasogeza mali pembeni lakini
bado
imekwenda nje.
Ule alireve timu.
Ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Club United. Wilonja Jerome. Murula. Wilonja Jerome tena. Mlura anagonga lakini hakuna mtu. Dalcon anaushusha kule, hatari Dezana ufuata kwa kasi lakini namna gani Evariste.
Fanya masorti malade.
Jaza pembeni kule kwa Zakayo Chamba. Zakayo Dalcon anachonga, anagongwa kichwa unaokolewa.
Songa dalkoni ule wako.
Cheza tena vizuri Murura.
Sasa
Discada katikati unasogezwa ball. Anafuata kwa kasi sana mpira ule pale Kilala. Usiangiitwa tu Kalala Mayele. Kwa nini Kilala? Katikati pale namna wanaonana vizuri Hasani. Amepoteza. Bosoka anamimina maji lakini hakuna mtu, golikipa Almas nasa vizuri. Amejipanga vizuri, cheza vizuri goalkeeper. Fantastic save. Unasogezwa tena. Oho, tayari ni goal kick. Hey! Makofi kwake Ferdinand Feruzi.
Unaweza.
Yuko chini Van Dijk Ismail. Nasema niligongwa kiatu hapa, refa ulikuwa wapi?
Labda useme hii mechi haikuwa inakubali kila kitu.
Da.
Ule jamaa
Bila ni
Aya, goalkeeper anasema tuchangamke please.
balikuwa hapa.
Musa Ismail Wilonja chini chini pale, Dalcon anaupuliza ya Shukuru Sartiele.
Safi sana.
Sartiele na mimina kula tari namna gani amekuja kukolewa pale na Kilala. Andre Kilala anaumenya mpira ule kwenda nje. Faida kwa timu yetu ni wakurushwa. Haya, wanarusha haraka haraka. Umedokolewa. Haya, Van Dijk Ismail Wilonja Jerome anaupandisha kule, gongwa kichwa. Dalcon amewahi sogeza tena mali pale, unaokolewa na Hamza. Namna gani mzaliwa Van Dijk amesimama, umesukumwa tena pale. Haya, anakimbia sasa Desi,
Amegusa
shikwa vizuri kabisa pale Evarist.
wangu anacheza vizuri. Sio
Haya, gonga fyongo nzuri, mtu ameitika, amepunguza watatu, asogea nao Murula. Haya, Sartiele hatari, Sartiele mpira bado nambamba golini kwa Club United. Sartiele natafuta mpenyo, lakini hesabu zimekuwa ni nyingi sana.
mchanganya ile
Ngoma ni ya kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Club United. Pembeni kuna maji ya upako hapa.
ya Mwamposa.
Murula anashusha kula tari, namna gani umetokolewa. Sogeza kule. Haya, Hasani bado anafuata kwa kasi. Block mpira ule pale, fantastic. Anaanza nyuma huku. Haya, Hasani tena ametazama kona. Baada pesi nzuri ambayo amepewa na Bosoka. Ni Bosoka kweli kweli, mazuri.
Yaani kesho kwa Beneti jamaa najua kesho
Oje mapema.
utashinda uamue lini kwa sababu ngoma yenyewe.
Bendera chuma, mlingoti chuma. Haya, tazame kona inakwenda kuchongwa kuelekezwa upande wa timu ya Club United. Chonga vizuri, unagongwa kichwa bado. Heka heka ndani ya boksi. Namna gani? Shuti lile unaokolewa kwa kichwa. Ondoa jaribio lile, bado tabu ipo pale pale, anaangalia Wilonja. Anaanza tena kule. Bosoka. Nagongwa kichwa. Wamaliziaji hamna. Haya, anakwenda nao tena pale Musa. Amepoteza mpira ule pale. Ngome inasukumwa kule, lakini amecheza vizuri Wilonja. Piga nikupige. Wilonja tena katikati uwanja. Musa anakwenda nao bado. Papato papato zile. Hasani. Sogeza pembeni pale bado offside. Kwishotea.
Bamtia si yule nani
Haya, wanakwenda haraka haraka pale. Tabu ipo pale pale, Junior anaanza nyuma. Wanakwenda sasa vijana wa Etoile. Hasani anaushusha vizuri kule, unagongwa kichwa. Namna gani? Tumba. Tumba chini chini pale unaokolewa. Zakayo.
basi.
Spidi 150. Namuona Desire. Nafuata vizuri pale, gonga amemfinya vizuri mpira ule pale Evariste Msimbwa.
Watacheza leo.
Musa. Maridadi Musa. Inua pembeni kule.
Ndio anacheza vile mama.
Ananyoka nao hatari. Shusha chini chini lakini unaokolewa. Nasogeza kwa kichwa Dalcon. Anaamua kuanza nyuma tena huku. Ismail Ali. Offside tayari.
Nani?
Nani?
Wewe mwenye anaingia.
Anaingia Jack.
Namba ngapi?
Again. Katikati bado naangalia. Haya, chukua mali ile pale Jack. Anasogeza pembeni kule. Haya, wanakwenda sasa hatari. No offside. Hatari. Oh! Offside.
Goli. Hakuna offside pale. Goli ile.
Hasani.
Goli ile haki ya Mungu, goli ile. Hakuna offside. Goli ile. Hakuna offside.
Aende kwa kibendera kule waongee kwanza.
Ane wakindebera.
Aende kwa kibendera waongee kwanza.
Malizane huko goli ile.
Ngoja tuone.
Madogo alikuwa na nani kizuri sana tamu. Anakuonea bongo.
Goli ile.
Mtu ametokea pembeni.
Anatoka huku. Bongo. Bongo bana haikuwa offside. Mumsi ndio tuseme. Mwezi watu kesho kwa mechi. Bobo anako haki ya Mungu ibana wanaonea hawa balili.
Alikuwa Sani Kamnobe, alikuwa tayari amekwisha mwazibu mlinzi huyu wa timu ya Club United. Alikuwa tayari amekwisha anza kusikia mgurumo tu wa nyavu zikimzomea.
Kindebera ndio aliharibisha.
Nani?
Kindebera. Kindebera ndio alifanya vile.
Haya, mali tena inasogezwa namna gani Kamnobe? Heka heka zile unachukuliwa. Tuliza kwenye pakacha mpira ule pale, lakini umemzidi mbinu. Haya, wanakwenda Dalcon. Shusha pembeni kule. Jaribu kutafuta bao la pili. Amepoteza mahali. Foul.
Waache utani. Jua wale walikuwa wote walikuwa wamemalizia.
Mtu sakana mwetana bina orze. Hawa watu wote kucheza mpira. Wala lazima kuna orze gani ili mtu atoka na
Ona.
Haya, free kick inachongwa kula tarira kwa kichwa kuokolewa Van Dijk. Quarter save.
Sio offside ile bwana. Si wote tuliona.
Kona.
Dogo. Hakukuwa offside pale. Mimi na comment bwana, unajua haki ya mtu mpatie, sio tu muone.
Kona inachongwa kuelekeza upande wa timu.
Ile ilikuwa ni haki. Na ndio maana wanakuwa na pigwa marefa wetu hapa hapa kabisa. Jua hivi hivi upumbavu wanaofanyaga.
Sasa bali
Pale hakukuwa offside yoyote pale. Mwenyewe anafunga alichomoka huko.
Tumeonesha.
Ndio kama ile mechi yetu
Kocha Kilozo.
Sijui hivi vyake. Ah, si ya deuxième division Mombasa.
Kadi ya njano kwa captain Ismail. Kuna patashika pale linapitikana pale.
Au kuna kitu kilitendeka cha maana vyetu vyenyu vya mechi bwana kuna kwa Majambo na vijambo vinakuwa hivi.
Tunasubiri tuione kona.
Watufunga goli hapo zote retour unaikubali ulikuwa macho yako uliona pale. Achani bwana, tutakufa na nyewe wote sisi wote.
Ndio anapigwaga.
Haya, kona inagongwa kule, inagongwa kichwa. Bado tuliza tena kule unaokolewa. Sukumwa kule unatolewa. Haya.
Ilikuwa ile yake.
Block. Imewekwa chini pale, foul.
Offside.
Refa anaitwa.
Kadi ya nani? Kadi ya kama tena. Ah, mimi mshabiki huko.
Mpira huko.
Hawana filimbi.
Sababu sio na maana.
Mimi ningekuwa kocha huku, ningekuwa nani mshabiki huku, ningekapiga kadi. Hakuna taarifa nini.
Yanafunga hii.
Umuulizi nini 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 anakusumbua. Anakusumbua bure.
Shika kibendera. Ameondoka.
Hii ndio mchezo mbona?
Uende kwako.
Afrika.
Shida nini? Huyu jamaa anapaniki nini?
Atoke. Sio unapana sema tu.
Ana haki. Unasikia kule ile nikwambia utasikia kuna
Siwa kwa mtu fulani.
Mimi naona unasimama simama.
Shughuli linaanza.
Amrudi nyuma.
Haya, namna gani Jack amewekwa chini, foul.
Oya.
Mauzo Dragon.
Akae.
Oya, rudi nyama kidogo. Rudi nyama kidogo.
Yapo sawa. Mabadiliko mengine kwa upande wa timu ya Club United.
Aliingia hapa.
Acha niweke mfuko.
Amekwenda benchi John Byamungu.
Acha niweke mfuko.
Mshikie kwanza.
Huku utaonekana.
Nambari 17 anakwenda kutambulishwa kwenye mchezo. Spidi nyingine imekwenda kutumwa. Haya, Van Dijk sogeza boli pale, nasukumwa vizuri na Wilonja Jerome. Wilonja Jerome anauinua juu juu kule.
Kadogo apiga kichwa ndio shida yake.
17 shusha pembeni, lakini nafuata kwa kasi pale Hamza. Hamza spidi 150. Hamza ametoroka nao. Unakwenda mji na kurusha kuelekeza upande wa timu
Naanzia
ya Etoile. Bado Club United wanaongoza kwa bao moja kipindi cha pili. Ngome inasogezwa kule, lakini unagongwa kichwa na Van Dijk. Cheza rafu mchezaji wa timu ya Club United. Jirafu imetoka wapi mdomoni mwangu jamani? Jirafu imeniroga. Ah. Tayari. Haya, wanakwenda haraka haraka vijana Etoile. Haya, namna gani Tumba anauinua kule na kwenda nje. Alikuwa amemuona goalkeeper. Goal kick.
Kwa unaona tu mechi hapa. Hawa hata kama amechukua tu unaona hapa.
Hey. Ah. Hey, hey.
Umekataa kampani mzee.
Nitawapa baadaye, subiria. Bado nipo kazini.
kwa sababu ni ule peti.
Haya, kaeka ile pale namna gani Van Dijk amesimama kidete. Shughuli imeisha. Haya, wanaanza tena huku. Imewekwa chini pale namna gani Tumba amekapanda juu ya mpira. 17. Bado anao. Nashusha boli Tumba, Tumba again. Puliza katikati pale bado anakwenda vizuri. Hasani. Anaangalia Tanzania nani Hasani. Anaushusha pembeni huku. Rashidi. Rashford. Hatari Jack. Ikaeka zile Jack. Bado anazongozongwa. Nataka watu waende kona. Bado nja kwenda nje ya uwanja. Foul. Ni jitu kwelikweli la mtu. Inua tena kwa Kedezi. Kamara Munga. Pressure bado ipo. Nagongwa kichwa. Desi. Naacha pembeni namna gani chini chini. Shoot off target, goal kick.
Poa, sio mbaya.
Goalkeeper anawaia mapema kabisa pale. Ferdinand Feruz.
Dogo tuliza mwanzo. Si ni wewe ndio ulikuwa na
Van Dijk anaanza pembeni. Chukua boli ile pale Murula.
Angalia kana gari
Anajaribu kupenyeza kurusha. Haya, Haaland. Rusha haraka haraka pale lakini Kalala imekataa. Pitisha ngoma ile pale. Haya, anajaribu kutafuta lakini Haaland amesimama pale. Gonga chenga kwanza ameitika. Murula anauacha pembeni kwa Kitumba. Jerome Wilonja.
Toa mbele. Sasa
Haya, anajaza majaro safi kule na gongwa namna gani?
hakuna alipita hapa.
Haya.
Alikuwa piga vizuri.
Van Dijk. Papatu papatu nakwenda mje.
Kwanza kadogo
Wakurusha faida kwa timu Etoile.
kadogo
Wanarusha haraka haraka kwa Haaland namna gani wamesukumwa foul.
yake.
Wachezaji wote wanakimbia kama vile ambao wamewekwa vitu mguuni.
ni chini.
Kwa mipira kama
Van Dijk Ismail anaanza vizuri kule na gongwa kichwa. Jaribio limetolewa. 17 anakuja kuongeza kasi kweli kweli huyo. Namna gani bado eka eka zile. Shusha majaro safi kabisa. Haya tayari.
Kocha.
Zakayo. Shoot off target, goal kick.
Hakukuwa offside. Ndio maana wale goalkeeper ana sara. Kama anatomboka pale jua nini hakukuwa offside.
Mdogo wangu anataka ingia.
Yaani
Yupo chini pale mchezaji wa timu ya Club United. Kipusa ameingia na timu yake.
ule si mdogo wake akae.
Dakika zimekata 36 mpaka dakika hii.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.